Tumewaita leo hapa ili kuweza kutoa ufafanuzi wa taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu madai ya Bwana Emmanuel Gadi, mmiliki wa kampuni ya Wintech Tanzania Limited.
Naam, mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi naitwa Kevin Nyorobi. Siku hii ya leo tuko ofisi za Wintech Limited na nimekutana na mkurugenzi wa kampuni hii. Tuna mambo kadhaa ambayo tunaweza kuzungumza naye, lakini pia hasa kuhusiana na shughuli zake mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanya, lakini pia inawezekana kukawa na changamoto mbalimbali ambazo amekutana nazo, na wakati huo huo tumesikia pengine anaweza pia akawa na neno ambalo anaweza akalihitaji kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kumsaidia kwa mambo kadhaa ambayo pengine yanajitokeza katika shughuli zake. Lakini swala kubwa, tunaamini tutapata mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza naye. Habari yako mkurugenzi?
Nzuri kabisa bwana mtangazaji.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu kwa majina, lakini pia wewe tumesikia kwamba ni mkurugenzi. Tutatamani pia kufahamu shughuli zako mbalimbali ambazo unazifanya.
Mimi naitwa Mr. Emmanuel Gadi. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Wintech Tanzania Limited. Tumeanza biashara miaka takriban 20 iliyopita. Ndio shughuli zetu, kazi zetu ni tuna assemble hizi cartridge. Ndio biashara yetu kubwa, lakini tuna biashara zingine. Lakini biashara kubwa ni hii ya kiwanda kidogo cha cartridge ambacho kinapatikana pale Chang'ombe.
Okay. Kwa lugha ya kawaida umezungumza lugha ambayo hiyo cartridge kuna watu wengine inawezekana wasielewe kwamba ni issue gani, pengine ukifafanua watu wanaweza wakaelewa kwa ukubwa zaidi.
Cartridge au tona ni kifaa kinachotumika ndani ya printer kama hii ambacho kazi yake ni kuhifadhi na ni wino tuseme wa printer. Sisi tuna kiwanda cha kutengeneza hizi cartridge kama hii tunavyokuonyesha hii.
Okay.
Yeah, exactly. Karibu.
Na importation zenu hii shughuli umeianza lini na ni namna gani ulianza kupata uhitaji sasa wa kusema kwamba hapa inabidi tuanze kufanya importing ya hivi vitu?
Ya, sisi kampuni ilianza miaka 20 iliyopita, lakini utengenezaji wa cartridge hapa ndani ya nchi ulianza miaka 2016. Tuliona kuna uhitaji huo na sheria zinaturuhusu, basi tulianzisha kiwanda hicho hapa nchini kwa ajili ya kuokoa gharama mbalimbali.
Okay, na unatumia utaratibu gani pengine wa kuagiza hiyo mizigo nje?
Ya, kwa sababu tuna kiwanda basi sisi nje tunaagiza material, yani tunaagiza material ya kiwanda. Tunaagiza nchini material mengi tunaagiza nchini China na mengine tunatengenezea hapa hapa kidogo tunatengenezea hapa hapa Tanzania. Lakini tunaagiza mzigo na kuingiza hapa nchini kwa utaratibu wa uchangiaji makontena, yani wanaita consolidation and deconsolidation of cargoes. Kwa hiyo utaratibu huo ndio tunaotumia. Pia tunao utaratibu mwingine tunaotumia ambao ulitolewa kibali na TRA. TRA walitoa kibali ndani ya utaratibu huo wa kuingiza mzigo ndani ya nchi, ambapo baadaye tumekuja kuona kwamba ni kinyume na sheria za forodha. Utaratibu huu umekuwa ni kinyume cha sheria ya forodha na tumepata madhara kama kampuni, tumepata madhara kwa utaratibu huu.
Okay, labda tuweke wazi ni utaratibu upi?
TRA wanamruhusu wakala wa forodha kuingiza mizigo ya sisi wafanyabiashara wengine kwa kutumia jina lake, kwa kutumia jina la wakala wa forodha.
Okay.
Maana yake mimi kwenye mfumo wa forodha sionekani, anaonekana yeye. Kibali hicho ni hiki hapa, kilitolewa mwaka 2018 na TRA. Hivyo basi sisi mzigo wetu baada ya kuingia, sisi ni wateja wa kampuni ya bima Alliance, Jubilee Alliance. Ni wateja takriban kwa miaka 10. Siku zote tumekuwa tukilinda mtaji wetu kwa kutumia bima. Mara ya mwisho mwaka jana 2022 Tuliingiza mzigo wetu tarehe 15 mwezi wa 10 kwa kupitia kampuni inaitwa Tosh Logistics ambayo ina leseni na ina kibali cha TRA kuingiza mizigo kwa kutumia jina lake. Mizigo yetu kwa kutumia jina lake ina kibali cha TRA. Kwa hiyo walifanya hivyo, walivyoingiza mzigo wetu mpaka hapa, tulilipa stahiki kama mwenyewe alivyo wakala wa forodha alivyotuidhinisha, tukamlipa akatupa mzigo wetu. Kwenye store zetu ambazo ziko wilaya ya Mkuranga tulipata ajali siku chache tu baadaye. Hivyo tukafanya taratibu zote, tukawasiliana na kampuni yetu ya bima, wakafanya uchunguzi wa kina na wakaridhika na ajali ilikuwepo. Hivyo walipaswa kutulipa milioni 968. Lakini pia wao kama kampuni ya bima ni kampuni ambayo inafuata sheria za nchi. Hivyo waliomba tuombe utaratibu wa kuingiza huu mzigo. Tuliwapelekea utaratibu ambao upo, ambao TRA wameuidhinisha. Kampuni hiyo ya bima ilionekana kukataa kabisa kwamba utaratibu huu hautambui kwa sababu sheria za forodha sio hivi. Hivyo tukarudi TRA kuenda kulitatua tatizo hili. Tukaipeleka barua kwa kamishna wa forodha Bwana Saidi, Bwana Msuya. So, naitwa Bwana Msuya. Dakika moja. Dakika moja. Yeah. Anaitwa Bwana Saidi Athumani Msuya. Ni kamishna wa forodha. Tulipeleka barua yetu pale kuomba clarification, kufafanuliwa nini kimetokea. Kwa hiyo kamishna na pamoja na forodha wakapeleka kitengo cha upelelezi, yani investigation, ambacho kinaongozwa chini ya kamishna Evarist Mashiba. Tangia mwezi tarehe 2 mwezi wa 3 tuliomba kuja kupata ufafanuzi pale ili tuweze kuridhisha takwa la kampuni ya bima. Kamishna wa forodha akapeleka kitengo cha investigation ambacho kinaongozwa na Evarist Mashiba. Nilishiriki kwenye upelelezi, yani investigation. Na pamoja na yule wakala wa forodha ambaye ni Tosh Logistics, naye alishiriki na akatoa ushirikiano. Tukaenda upelelezi ukaisha na nikafanyiwa na hesabu ambayo inatakiwa, hesabu yake inatakiwa nilipe takriban milioni 300 kama ushuru wa serikali.
Ambayo wewe ulitakiwa kulipa.
Tunatakiwa kulipa baada ya upelelezi. Na yule bwana inaonekana alicooperate vizuri, yule mwenye kampuni ya wakala wa forodha, huyu Tosh Logistics alicooperate vizuri na alikuwa naye kulipa faini zake kwa sababu kuna makosa inaonekana aliyafanya.
Aliyafanya.
Tukiwa tayari kabisa kujiandaa kulipa ushuru huo hata kama tungekuwa tunadaiwa. Lakini kamishna wa investigation Bwana Evarist Mashiba alionyesha kusuasua na aliniambia kuna amri kutoka juu kwamba haiwezekani tukatoa majibu ya upelelezi huu. Faili pale investigation ya TRA liko wazi, hata ikishika mtoto wa darasa la 3 ataona nini kilichotokea. Lakini amri kutoka juu za kamishna kutoka juu ambazo zinampelekea kamishna Mashiba atoe kinyume na alichokiona kwenye upelelezi ni kwa sababu ya kuilinda forodha. Akikisema alichokiona kwenye investigation, haya ni maelezo ya kwake mwenyewe, kutakuwa na shida forodha. Kamishna wa investigation akisema kinyume na alichokiona kwenye na anachotarajia kusema na alichokiona kwenye upelelezi wake, sisi tutapata madhara ya kutokupata hiyo haki yetu milioni 960. Naweza kufunguliwa mashtaka, nitapoteza mpaka zamana zangu zote zilizokuwa benki, kwa sababu katika kuingiza huu mzigo kampuni ilikopa na kukopa tumeweka zamana zetu sisi. Kwa hiyo akisema uongo na ambao wanautarajia kuusema, kwa hiyo amri kutoka juu ni kwamba sisi tutapoteza hivyo vitu vyote na naweza nikashtakiwa.
Okay. Labda kabla hatujaenda mbali zaidi, wakati unazungumza ni kwamba umesema kuna mambo ambayo yamefanyiwa uchunguzi na yamekuja yamebainika, na pengine umedai kwamba yakitolewa kama yalivyo inaweza ikaleta shida, na ndivyo ametoa kinyume Na taarifa hiyo, labda kwa sababu tuna lengo pia ya kuweza kurekebisha, na hata wenye dhamana pia wakisikia au wakiona hiki ambacho tunakizungumza wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kuona ni namna gani wanaweza wakapitia upya. Hebu tuambie na utuweke wazi nini kilionekana.
Kilichoonekana pale kwamba mzigo umeingia kwenye skana, mzigo wangu umeonekana. Wakala wa forodha aliyoingiza mzigo tuliomkabidhi mzigo wetu nchini China amecooperate, ameeleza ukweli wote na amekubali kulipa faini. Kila ushahidi wote unaonesha mzigo upo na hakuna mtu aliyodanganya, na kuna mawasiliano kwenye huduma za kifedha kati ya mimi na huyo wakala wa forodha yapo na hamna mtu aliyokataa. Commissioner of Investigation anafumba macho muamala wa milioni 35 ambao umetoka kwenye kampuni yetu kwenda kwenye kampuni ya wakala wa forodha ambayo ni Tosh Logistic. Vitu vyote hivyo ameamua kuvifumbia macho. Hata yeye mwenyewe personal tulishakuwa na kikao chake, anauona ukweli ulivyo. Lakini ameniambia kuna amri kutoka juu. Sasa nafikiri hizi amri kutoka juu ndio hizi zilizotengeneza kibali hiki ambacho kiko kinyume na sheria. Sasa namuomba Mheshimiwa Rais anisaidie, kwa sababu hata yeye mwenyewe alishatuambia kwamba, alishatuonyesha kwamba ana wasiwasi na amri kutoka juu. Kwenye hili swala langu liko kwa Commissioner Investigation pale TRA Mr. Everest Mashiba, lina amri kutoka juu bila kujali kwamba mimi nitaumia kiasi gani.
Hiyo amri inasemaje?
Inasema asieleze ukweli aliouona. Ikatae kwamba huo mzigo wa TRA hawajauona.
Okay. Hebu tuangalie hii. Tulipata taarifa ama tumepata taarifa kwamba mzigo wako uliungua kwenye ghala. Ilikuwaje mpaka ukaungua na mpaka hatua hizi zingine zikaja kutokea?
Ajali kama ajali tu ya moto, lakini chanzo kikubwa kilikuwa ni gesi ya mfanyakazi aliyekuwa anakaa mule ndani.
Okay.
Chanzo kikubwa kilikuwa ni gesi, lakini fire walifika na taratibu zote zina fire walijitahidi kuokoa, lakini ilishindikana. Mali zote ziliungua.
Okay. Kuna namna ambavyo mnatakiwa kukutana tena kwa ajili ya mazungumzo kuweza kulimaliza swala hili na watu wa TRA.
Hapana, wao wenyewe wameshika, wana makali, wamesema kwamba itakuwa hivi, watakataa kwamba mzigo wao kuona, na habari zilizokuwa nazo kwamba wako kwenye taratibu ya kukataa. Ndicho kuyawahi hapa nisije wakikataa, maana yake mimi nimesema uongo. Maana yake mimi nimepeleka madai ya uongo kwenye ile kampuni ya bima. Kwa hiyo ninaweza nikashtakiwa. Licha tu ya kushtakiwa, tuna dhamana zetu. Kama mimi nina nyumba yangu mwenyewe binafsi nimeiweka kwenye azia zamana kwenye mkopo wakati naingiza huo mzigo. Maana yake hata zile benki nazo zitanifilisi. Kwa hiyo nitabaki mweupe. Niko hapa na kuja kwa heshima kubwa na muomba Mheshimiwa Rais aingilie kati pale kwenye faili langu investigation. Kuna amri kutoka juu. Nimejitahidi sana kumtafuta kamishna mkuu Mr. Kidata kwa miezi mitatu bila mafanikio. Kuna msaidizi wa kamishna mkuu wa TRA, msaidizi wake anaitwa Rose, amekuwa akinizuia mara nyingi sana kumuona na wala hajawahi kufanikishia kutengeneza appointment na kamishna mkuu. Nitaka nilifikie swala langu pale. Kwa hiyo mimi nafikiri hii amri kutoka juu ndio inataka kuniumiza, lakini ni amri gani hiyo? Na hii amri kutoka juu ndio iliyoweza kutengeneza kibali kama hichi, ambacho hiki kibali ni kinyume na forodha. TRA wamefikia kuniambia kwamba aliyesaini kibali hiki kastaafu. TRA wamefikia hapo kuniambia kwamba aliyesaini kibali hichi kastaafu.
Lakini ofisi si ipo.
Ndio hivyo.
Okay.
Ni dharau tu. Ni dharau tu.
Bima wanasemaje? Na wa ushauri gani pengine wamekupa?
Bima hawana tatizo lolote na kulipa kwa sababu walifanya heavy investigation kwenye site yangu, kwa sababu value ni kubwa. Wameridhika, ajali ipo. Tatizo lao wanataka kuona kwamba mzigo ulifuata sheria. Ndio tumeurudisha pale ili ufuate sheria, kwa sababu hiki kibali kinaonesha kwamba ni kinyume na sheria, lakini ni kibali cha TRA, bima hawatambui. Sasa tunarudisha mzigo tunarudisha pale nani, amini mimi ni declare mwenyewe. Nime declare mwenyewe kwamba bwana liko 1 2 3 4, nilideclare TRA mimi mwenyewe na kila kitu, na hata yule wakala wa forodha aliyoingiza mzigo huu nao hakuna sehemu ambayo ametuangusha. Kila kitu amekubali. Hata baada ya investigation aliniita na yeye ndio alioniambia amekubali kila kitu, wala alitoa ushirikiano wote, na mpaka hesabu yangu mimi ikafanywa Tukajua kwamba faini yake ni kiasi fulani, na nafikiri faini yake ilikuwa karibia milioni 28. Faini yake hii yule wakala wa forodha.
Wakala wa forodha.
Mimi kwangu ilikuwa ushuru, ilikuwa ni VAT pamoja na import duty ilikuwa inafika karibia milioni 300. Niko tayari kuzilipa. Kuna ushuru wa serikali milioni 300 wanataka kuupoteza, hawako tayari kuupokea kwa sababu wakiupokea utafichua mambo yao. Mimi naenda kupoteza milioni 968 kwa sababu ya kuficha ukweli. Hilo ndio tatizo langu, na muombe Mheshimiwa Rais aingilie kati kwa sababu walionizunguka pale kuna amri kutoka juu ni nzito, ni watu inaonekana ni watu wakubwa sana. Hii mimi siwawezi. Nimekuwa nikitishiwa mara kwa mara kwenye simu, lakini ndio ilichonifanya nifikie hapa baada ya kuanza kunitisha.
Okay.
Ya, nimetishiwa sana.
Kuna mazingira ambayo pengine umeyaona yanatengenezwa kwa ajili ya rushwa au takrima zozote?
Mimi siwezi kuthibitisha hilo, lakini picha hii kibali inaonyesha. Na sijui inaonyesha nini kwa wataalamu. Mimi kusema kuzungumza kuhusu rushwa au nini siwezi kuthibitisha, lakini kama hiki ni kibali cha TRA na zile ni sheria za forodha, hiki kibali kiko kinyume na sheria ya forodha. Na sisi baada ya kufika TRA kudeclare, tarehe ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, kudeclare procedure nzima ya uingizaji wa mzigo, TRA wakatoa tangazo tarehe 7 kwenye miradi yayo ya kuwakumbusha makachenka container, wakarudi kwenye sheria zile za forodha. Sasa wanaikataa hii, ambapo wao wakiikataa hii, mimi na madhara yake ni makubwa kabisa kwangu, na kurudi sijui niwe mgeni wa nani.
Okay.
Narudi kwa zero. Huu mtaji ambao sisi tumeukokota taratibu kwa miaka 20, huku tukilipa ushuru kwa machozi ya damu kwa miaka 20. Hiyo milioni 900 uliiona mimi ni miaka 20 ndio mpaka inakuwa hiyo hela. Hapo tunalipa ushuru kwa machozi ya damu, ndio maana kampuni zipo. Lakini hapo hapo tunapolipa ushuru kwa machozi ya damu, hapo hapo ndo wanataka kuniachia msalaba. Sijui TRA wanafaidika na nini kuukimbia ushuru wa milioni 300. Sijui TRA wanafaidika na nini mimi nikifilisika. Sijui wanafaidika na nini. Namuomba Mheshimiwa Rais anisaidie.
Sawa.
Kuna nguvu kubwa sana pale ambayo hiyo nguvu kutoka juu kubwa mno ambayo inaniingiza mimi kwenye shimo.
Okay. Mmegundua lini kwamba hiki kibali sio sahihi?
Tumegundua baada ya bima kuwa anakikataa.
Okay.
Kwa hiyo nilienda TASAC, anayetoa leseni kwa nani, na wenyewe nao wakaniambia hiki kibali sio sahihi. TRA hamna sehemu wanakikataa, wanakikimbia. Wanakikimbia, hawakatai, wanakikimbia kibali chao.
Mwanasheria wa kampuni anasemaje?
Mwanasheria wa kampuni bado hatujafika kwenye kufungua kesi kwa sababu TRA sasa wamefikia sehemu wananiambia niende polisi. Hivi kesi za kodi unaendaje polisi? Yaani wanadharau kiasi kwamba wanakuambia hii nenda polisi nikamshtaki yule wakala. Kesi ya kodi unaendaje polisi?
Wakala yupi sasa?
Wakala wa forodha ambaye aliingiza mzigo wangu, wananiambia niende polisi nikamshtaki.
Ambaye ni Toshi Logistics. Ambaye ni Toshi Logistics.
Ni Toshi Logistic. Wananiambia niende polisi. Yaani kesi ya kodi unampelekaje mtu polisi? Na hajabisha. Amedeclare kila kitu, ameshirikiana vizuri. Na hata uhusiano wetu sisi hata haujaharibika. Ilikuwa ni kosa tu alilofanya yeye au lilifanyika na TRA, lakini tatizo liko forodha pale kwa kamishna, na kamishna wa forodha Bwana Athumani Msuya ndio amelishikilia kwa sababu hili linaenda lina impact pale pale forodha.
Okay.
Yeye ndio amelishikilia na yeye ndio wala hajanipa hata nafasi ya kuzungumza naye. Kila nikifika ofisini kwake ni matusi, nenda huna lolote la kufanya. Mimi namlilia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Wakala wa forodha alifanya kosa gani kwenye hii?
Oh, sijui upelelezi ulivyoonyesha, lakini wakati tunaendelea na upelelezi ilionyesha kuna makosa, ndio maana walimpiga faini. Hesabu yangu ya mwisho ilikuwa faini yake ilikuwa milioni 28.
Okay.
Wakati tunafanya hesabu tunalifunga file la investigation. Na mimi natakiwa nilipe VAT na import duty takriban milioni 300. Kwa hiyo mimi sio mtaalamu wa kodi. Lakini nilivyoona kuna faini anatengenezewa, nikajua kwamba huyu lazima kuna tatizo amefanya.
Okay. Sawa. Nini ambacho unataka kumwambia rais au kuna kitu gani ambacho unataka kukizungumza zaidi ya ziada ya haya ambayo tumeyazungumza?
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi ombi langu kubwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kumuomba aingilie kati, kwa sababu kamishna mteule wake tunashindwa kumuona. Tunashindwa, kuna ugumu miezi minne sasa takriban mimi napoteza pale. Nahangaika kumuona huyu. Kuna msaidizi wake anaitwa Rose, msaidizi wa kamishna mkuu wa TRA, anajaribu kuzuia nisimuone. Nimetumia mbinu nyingi kweli kumtafuta kamishna wa TRA Kidata. Mbinu nyingi sana nimetumia. Nimeshindwa kumuona. Namuomba Mheshimiwa Samia Suluhu aniingilie kati. Mimi hapa tunapoteza, kampuni inafilisika. Niko nimevumilia tangia mwezi wa 10 mwaka jana. Navumilia ili najitahidi na kulinda na heshima zao wale wakuu wa pale TRA. Najaribu kulinda na heshima, lakini imenifikishia hapa baada ya wao kuendelea kunidharau na kunikandamiza bila sababu yoyote, wakati wanacho kibali wao cha kumruhusu yule kuingiza. Wananiambia sionekani kwenye forodha. Sasa sionekani kwenye forodha wakati wao wana kibali cha kumfanya mimi nisionekane kwenye forodha. Yaani wametengeneza tunnel la kunificha mimi wakati mzigo wangu unaingia. Sasa sijui wameficha wafanyabiashara wangapi, lakini mimi mzigo wangu upo na namba za container zipo, mzigo wangu umeingia, lakini umeingia kwa jina la Tosh Logistics ambaye ina kibali hiki kinamruhusu yeye kufanya hivyo. Sasa tena kamishna wa forodha ananiuliza mbona jina lako likuone? Sasa una kibali kinachonificha mimi nisionekane kwenye mfumo wa forodha, lakini baadaye unaniuliza kwenye mfumo wa forodha uonekane. Sasa hii ni kitu gani? Hii ni hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo, changamoto sana. Mimi naelekea kupoteza hapa mimi 100% ya mtaji wangu hii.
Okay.
Na watoto na familia, nimeajiri wafanyakazi kama 12. Karibia wote sasa hivi wananikimbia. Kampuni ishafilisika. Bado wakikataa TRA kwa makusudi, bado mimi natakiwa nikashtakiwe. La kwanza, natakiwa nifilisiwe mali zangu zote pamoja na benki. Na nitakosa malipo haya. Na bado serikali nayo itapoteza ushuru wake wa milioni 300 ambao sisi tuko tayari kulipa hata kama kudaiwa.
Okay. Sawa, umefanya jitihada pengine za kufanya mawasiliano na waziri wa fedha au waziri wa viwanda na biashara, wedha waziri mkuu, kwa sababu pengine hao wanaweza wakawa na mandate ya kuona ni namna gani wanaweza wakakusaidia kabla ya kusaidiwa na rais.
Ndugu mtangazaji, mpaka nafika hapa mimi sipendi kupeleka vitu public na sijawahi. Lakini mpaka nafika hapa, huyo kamishna mwenyewe wa TRA nimekwama. Nimejaribu kutumia mbinu za kiofisi kumpata, imeshindikana. Nimepata namba yake ya simu, nimeongea naye, namtumia message anasoma, ajibu. Najaribu kutumia mbinu zingine za huku mtaani, sasa mwisho unakutana na matapeli. Mfano nilishakutana na matapeli, ananiambia kumuona kamishna mkuu wa TRA ni milioni 50. Kumuona. Hii nikagundua ni matapeli, hiyo ni mtaani huko. Kajua hata ni matapeli, kaachana nayo. Hata hiyo njia nguvu si tumeshaishiwa tangia mwezi wa 10 mwaka jana, hata hiyo njia kumuona waziri mkuu nayo sio rahisi. Mimi nimekilio hichi, hili swala nafikiri ni kubwa sana pale TRA, lina nguvu kubwa mno. Kwa kweli mtu ambaye mimi nimemuona ni sahihi anaweza akapambana na hii nguvu ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na picha inaonyesha kuna matatizo makubwa tu. Sio hili tu la kwangu. Inawezekana kuna mabilioni yanavuja pale kwa kibali hichi au yalishavuja. Hiki kibali kiko tangia 2018 au yalishavuja kwa kibali hichi. Namuomba Mheshimiwa Rais, la ndio maana mama analalamika. Kwa nini mifumo haiungani? Nafikiri kwa sababu hii. Nafikiri mifumo haiungani kama Mheshimiwa Rais anavyolalamika kwa sababu ya vibali kama hivi. Sasa siwezi kutoa ushahidi wa mizigo mingine au how much imeshatokea pale, lakini huu wa kwangu nina uhakika nao. Ushahidi ninao kama hichi, na ushahidi wa kila kitu upo. Na upo tayari, nimeshawapa watu wengi. Kwa hiyo hata wale wanaonitisha, hata wakiniumiza mimi, wakininyamazisha, ushahidi wote uko kwa watu wote. Hata ile file investigation pale mtu yote akilichukua, hata mtoto wa darasa la 3, inamhitaji dakika moja tu kujua ukweli.
Okay.
Naam.
Wamekutisha kwa namna gani?
Hawa wananitisha kama hiyo kamishna wa forodha aliniambia kabisa siwezi kumfanya kitu chochote na atafanya yeye anavyotaka, na mimi sina jeuri ya kufanya. Kwa mdomo ofisini kwake.
Haya, naamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Daktari ameweza kukusikia vizuri na naamini kuna jambo ambalo linaweza likafanyika. Hapa mbele yako ambaye unamtazama hivi sasa ni mkurugenzi wa Wintech ambaye ni wanahusika sana na kuuza vifaa vinavyotumika, yani cartridge zinazotumika kwenye printer. Na kwa maana hiyo kwa Tanzania wao ndio wanaohusika hasa kwa kuziingiza hapa nchini kwetu Tanzania. Hivi karibuni tulikutana naye tukawa na mazungumzo naye, na kuna kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua sana hasa kuhusiana na TRA, lakini kuna mambo kadhaa kuhusiana na forodha, kitu ambacho kilitokea kumsumbua sana na hata ikafika hatua akatamani kuzungumza na akatoa wito na kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuingilia kati kuhusiana na swala hili. Lakini leo tumekutana naye tena kwa mara nyingine ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na swala hili, hasa kuona progress ama mwendelezo wa kile ambacho tulizungumza naye na hatua ambayo ilichukuliwa kati yake yeye na TRA, hasa kitengo cha forodha, ni wapi wameweza kufikia. Habari ya kwako?
Nzuri bwana mtangazaji, habari?
Kwema.
Kwema kabisa.
Ndio. Na nakumbuka kwa mara ya mwisho tulikutana ofisini kwako na tukazungumza sana hasa kuhusiana na sakata lako wewe pamoja na kitengo cha forodha kuhusiana kuingizwa kwa mzigo wako, lakini pia kupata hitilafu ama tatizo la kuunguliwa kwa mzigo wako kwenye bohari, I don't know what we can say, ni sehemu ambako unatunzia mzigo wako. Nini ambacho kiliendelea baada ya pale?
Ndugu mtangazaji, wakati bado nasubiri majibu kutoka TRA, kwa sababu kwanza tulikuwa tumewaandikia, unakumbuka nilalamikia kwamba tuliwaandikia barua waweze kutuelezea na kuweza kuweka mambo sawa, lakini mwisho wa siku kamishna wa forodha Bwana Saidi alitujibu barua hii. Pale barua pale tumeandika, taasisi tatu zimeandika barua pale TRA forodha kupata ufafanuzi wa swala langu. Taasisi ya kwanza ni Allianz, kampuni ya bima iliandika barua, haijawahi kujibiwa tangia mwezi wa pili. Wintech ambaye ni sisi tuliandika barua, tukawa hatujawahi kujibiwa tangia mwezi wa pili. Na tunasema mamlaka ya bima ya taifa TIRA, nao waliandika barua, nao kwa mujibu wao wanasema kwamba hawajawahi kujibiwa. Haya ni majibu tu nilipewa kwa mdomo kwamba bado hatujapata majibu kutoka TRA, bado hatujapata majibu TRA kutoka TRA, lakini siwezi kuisemea mamlaka. Lakini ilipofika tarehe 25 mwezi wa 7, baada ya mahojiano yale, nilijibiwa barua mimi peke yangu na kamishna wa forodha Bwana Saidi Athumani. Alijibu barua hii ikiwa anaeleza kwamba ni TRA kupitia vyombo vyake vya ndani ilifanya uchunguzi wa nyaraka, taarifa za mifumo na kufanya mahojiano na wakurugenzi watendaji wa Toshi Limited na Wintech Tanzania Limited. Katika mahojiano, mkurugenzi wa Toshi Logistics Tanzania alikiri kwamba aliingiza mzigo huo nchini kwa niaba ya kampuni ya Wintech bila kufuata taratibu za kiforodha. Na mkurugenzi wa Wintech Tanzania Limited alikiri kupokea vifurushi 471 vya tona cartridge kutoka kampuni ya Toshi Logistics. Hivyo basi kukosekana na house bill of landing na kutoonekana mzigo huo kwenye kandhia namba TZL 221382193 ya tarehe 18 mwezi wa 8 2022 iliwasilisha na Toshi Logistics Limited. Hatuwezi, kamishna forodha anajibu sasa, hatuwezi kusema mzigo huo uliingizwa nchini. Kwa hiyo tunashindwa kukokotoa ushuru na kodi za uingizaji mzigo huo. Kwamba mimi niliwataka wakokotoe ushuru ili kuclear mambo yangu na kampuni ya bima. Lakini wao wanasema hawawezi kukokotoa ushuru kwa sababu hawaoni house bill. Sasa ukimsingi ukiangalia kile kibali chao walichomruhusu Toshi Logistics kuingiza mzigo kwa jina lake na kwa tini yake, kinaondoa uwezekano wa kuwepo kwa hiyo house bill. Yaani kuna master bill kwa sheria, nimejifunza hapo sana. Kuna master bill afu kuna house bill. Sasa hiyo house bill haipo kwa sababu pia ni sawa iliruhusiwa kwenye kibali cha TRA, imeruhusiwa kwamba huyu bwana asafirishe mizigo kwa jina na tini yake. Maana hiyo house bill ya kwangu mimi nitakuwa sina. Sasa TRA wameonyesha kuitafuta hii house bill hapa, wakati kwenye kibali chao waliruhusu isiwepo. Na kwa hiyo maana hiyo mimi naelewa hivi, kile kibali chao kilikuwa kinalenga kuficha mizigo isiweze kukotolewa ushuru.
Ndiyo maana waliificha hii house bill. Ili kama alivyojibu hapa, hivyo kukosekana kwa house bill of landing na kutoonekana mzigo huo kwenye kandhia namba TZL hiyo ya tarehe 18 mwezi huo iliwasilishwa na Tosh Logistics Limited, hatuwezi kusema mzigo huo uliingizwa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunashindwa kukotoa ushuru na kodi za uingizaji wa mzigo huo nchini. Kwa hiyo baada ya hapo kwenye tarehe 28 nikapata habari kwamba huyu bwana wakati nataka kurudi kwa bwana kamishna anifafanulie, maana nilishindwa kuelewa, mimi nimeshindwa kuelewa, bima wameshindwa kuielewa hii barua na wadau wengine tunao wameshindwa kuielewa hii barua. Kwa hiyo nirudi pale, wakati narudi pale nikasikia huyu bwana Athmani ameondolewa pale kama kamishna wa forodha, amekuja kamishna mwingine. Nikampata kamishna mwingine mpya wa forodha wa sasa ambaye aliniomba niandike barua ili niweze kuomba ufafanuzi wa barua hiyo. Nikaandika barua kuomba ufafanuzi tangia tarehe 20, nafikiri ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8. Nimeandika barua hiyo, lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea. Ishu kubwa hapa ni kuna tatizo la upotezaji au upotezaji wa ushuru ambao TRA wenyewe wanashindwa kujielezea. Tulipofikia hapo ni TRA wanashindwa kueleza, ni kama hivi tumewapa TRA wajihukumu wenyewe. Hapo ndio ninapomwomba Mheshimiwa Rais aingilie.
Okay. Labda tumrejeshe upya kidogo tu mtazamaji kuhusiana na wewe hasa kinachokusumbua ni nini?
Mimi kinachonisumbua malipo yangu ya milioni 968 kutoka kampuni ya Allianz Jubilee yamekwama. Yamekwama kwa sababu Allianz Jubilee wanataka taratibu za kiforodha zifuatwe ili wanilipe mzigo wangu. Forodha hawataki taratibu kuzifuata. Forodha wana kibali ambacho Jubilee, Allianz Jubilee hawakikubali. Wanasema ni kinyume na sheria za forodha. Lakini hiki kibali cha TRA cha forodha tumekwama hapo. Nikirudisha nikiomba TRA, okay, basi tufuate zile taratibu za forodha ambazo ni za kisheria. Kama ushuru tulipe, kama mwenye faini alipe aliyekosea. Bado TRA wanapiga chenga huku na kule. Huu mimi nimefilisika, kampuni imefilisika, hatuna jinsi. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais, pale kuna tatizo kubwa sana la kupotea kwa ushuru. Tunakuja kugundua sasa ni tatizo, kumbe kampuni hii sio kampuni hii tu. Barua hii ipo, kibali hiki kipo kwa kampuni zingine. Je, ni mamilioni mangapi yanapotea? Kama ya kwangu mimi ambayo nilitakiwa nilipe 300, nimelipa milioni 35. Hizo zingine zinaenda wapi? Maana nyingine si hata sio kuvujisha ushuru, ni kutapakanya. Yaani ni kumwaga mwaga tu. Sasa hii ni hasara kwa taifa. Mheshimiwa Rais, kuna kitu wanakudanganya pale.
Wakati tunazungumza awali ni kama ulizungumza kuhusiana na kulipwa ilikuwa ni kulipwa bima, maana yake exactly baada ya mzigo wa kwako kuwa umepata shida na ulikata bima kupitia hiyo kampuni ambayo unaisema.
Exact. Ndio. Na ni mteja wa bima miaka yote zaidi ya miaka 10 ya hiyo kampuni.
Okay, sawa. Tosh Limited, Tosh Cargo Limited, wao wanasemaje?
Tosh Cargo Limited hawana matatizo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wamekubali kila kitu na hamna kitu ambacho wamekupinga. Tatizo ni kwamba hivi ikirudi pale forodha kuna watu watawajibika. Hilo ndio tatizo lilipo. Ni kama tumempelekea TRA ya hukumu kesi yake, forodha hukumu kesi yake yenyewe ni ngumu sana kwao. Hata wenyewe wamesema mara moja mara mbili, ni ngumu sana kwao kujihukumu wenyewe. Na ili kosa hawalikatai. Hiki kibali hawajai kukikataa. Kibali hiki cha TRA kinachoruhusu kampuni wakala wa forodha kusafirisha mizigo yetu kwa jina na tini ya kwao. Kwa hiyo mimi kwenye forodha si hatuonekani.
Okay.
Maandishi ya TRA yapo, wanashindwa kujihukumu wenyewe. Kwa hiyo kushindwa kwao kujihukumu wenyewe, mimi naelekea kupata hasara ya milioni 968. Nani anakubali?
Nimeona ama nimekusikia wewe ukisema kwamba umeletewa barua ya kodi. Hii ikoje?
Ya, wakati huo nikiendelea kujaribu kupambana niweze kupata nyaraka, nikaletewa barua ya kudaiwa kodi na meneja wa tawi langu ninapolipia kodi Temeke. Nashangaa sasa huku mimi nadai pesa, Ambazo TRA ndio inabidi wanisaidie niziweze kuzipata. Huku nao wananidai pesa TRA wenyewe tena, na wananitishia kunifungia kampuni kufanya, wanasema payment of this amount owned should be made with 3 days, within 3 days, failure of which recovery proceedings will be instituted upon you without further notice. Umeona kwamba ndani ya siku 3 niyo nimeweza kulipa hii au nitoe maelezo ya kulipa hii, la sivyo watachukua sheria za kikodi ambapo ndio recovery ile wanasema wanaokoa, wanafunga account, wanafanya nini. Kwa hiyo bado na pia kwenye simu kuna tishiwa, natishiwa na watu mbalimbali. Wali Mheshimiwa Rais hapo naomba ulisaidie. Kuna tatizo kubwa forodha. Kuna uvujishaji mkubwa wa kodi. Mimi ushahidi tayari nimeshaweka hapa. Mzigo wangu ulitakiwa ulipiwe milioni 300. Mlipiwe milioni 35. Umenielewa bwana? Kuna tofauti kubwa mno. Sasa huo ni wa kwangu tu. Je, huyo mwingine
Mzigo wako ulitakiwa ulipiwe milioni 300.
300.
Lakini
VAT pamoja na import duty ilikuwa inakaribia milioni 300. Lakini kwa utaratibu wao huu wa nani tunalipa milioni 35 kwa sababu wanapima kwa CBM. Yaani ushuru unapimwa kwa CBM.
maana yake wao wana badala ya milioni 300 wanakulipa milioni 35.
Unalipa milioni 35, lakini kuna hela nyingine wanatakiwa utolee nje ambayo mimi nilikataa kutoa.
Okay. Kivipi? Hem, tufahamu.
Yaani ukishalipa milioni 35 kuna nyingine milioni 100 kuna mtu atakuja kuchukua. Sasa hiyo mimi nilikataa.
Kivipi?
Sijui kivipi lakini nilikataa.
Okay. Maana yake hapo sasa ndio kinachokuja kuonekana kwamba kuna tatizo.
Kuna tatizo. Ya, hapo kuna tatizo.
Sawa.
Mheshimiwa, labda ningependa Mheshimiwa Rais asaidie sio mimi tu, kwa hili atakuwa amesaidia nchi nzima. Pale kuna tatizo kubwa la kodi.
Sawa. Hebu tumwambie sasa rais moja kwa moja nini ambacho wewe directly kabisa unakitaka kutoka kwake.
Mimi nilikuja tu kwa heshima kubwa na muomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli unisaidie kwenye hili swala. Sisi tumekufika hapo, tumefika kwa kulipa ushuru kwa machozi ya damu. Mtaji kupotea, na tumejitahidi sana kulinda mitaji kwa kukata bima na nini na nini, lakini inapofika sasa TRA anakukosesha haki zako kwa maksudi kabisa, kwa maandishi yake yeye mwenyewe. Yaani hili kosa, tatizo kubwa hili limesababishwa na TRA forodha. Ndio tatizo lilipo. Wamelisababisha kwa maandishi wala sio kwa kuficha. Nafikiri hawakujua impact yake wakati wanatengeneza hivi vibali. Lakini sasa inapotokea tatizo turekebishe, maisha yaendelee. Lakini hawataki kurekebisha kwa ajili ya kujilinda wao. Wameshaniambia kwamba sisi hapa hatuwezi kwa sababu ni sawa sawa na kujitukana sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi nikaona pale haliwezekani tena, kwa sababu nimejaribu kufanya jitihada mbalimbali, nimeshajaribu kufika mpaka kwa baadhi ya mawaziri na bado imeshindikana, kampuni imefilisika. Sina la kufanya. Naomba Mheshimiwa Rais anisaidie, anitolee dokumenti pale, anisaidie nipate dokumenti pale, nilipe ushuru, nisipeleke kwenye kampuni ya Yanzi Jubilee, wanilipe na mimi biashara iendelee kuliko kupoteza hela.
Mfano rais anatamani kukupata, anaweza akakupata kwa namna gani?
Mheshimiwa Rais akitaka kunipata ni dakika moja, tunajua wana vyombo vya kutosha na mimi information zangu ziko very clear open. Kunipatikana mimi ni dakika moja tu, wala siwezi kusumbua.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, huyu ni mkurugenzi wa Wintech Limited Tanzania ambaye amekuwa na malalamiko yake kwa muda mrefu sana, hasa kuhusiana na TRA kitengo cha forodha, kutokana na tatizo ambalo alilipata kuunguliwa kwa vifaa vyake, lakini na baada ya vifaa kuunguliwa, maana yake alitakiwa kulipwa bima kutokana na kwamba yeye ni mteja wa bima, lakini sasa kampuni ya bima imeshindwa kumlipa kwa sababu ya mkanganyiko wa taarifa zilizotokea katika baina yake na TRA kitengo cha forodha, lakini pia na Tosh Cargo, kiasi kwamba anashindwa sasa kuweza kulipwa fedha zake ambazo ni milioni 968 na matokeo yake karibia bilioni 1 kama anavyosema, na matokeo yake anatakiwa pia tena kulipa yeye milioni 30 na ili kuweza kufikia ile hatua.
Karibia 1B.
Nini ambacho anaweza akakifanya? Dondosha comment yako hapo. Lakini pia wito wake mkubwa ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuona ni namna gani anaweza akamsaidia ili aweze kuendelea na biashara yake kadri itakavyotakikana. Mimi ni Kelvin Nyarobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tunaamini ya kwamba itakuwa imemfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa zaidi katika kila siku ya Alhamis, nunua gazeti MwanaHALISI ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwa kina na kuhaririwa na wahariri makini kabisa kabisa. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri.
Tumewaita leo hapa ili kuweza kutoa ufafanuzi wa taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu madai ya Bwana Emmanuel Gadi, mmiliki wa kampuni ya Wintech Tanzania Limited. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kutoa ufafanuzi juu ya taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu malalamiko ya Bwana Emmanuel Gadi kuwa TRA imetengeneza mfumo wa kuingiza mizigo nchini nje ya mfumo halali wa serikali kinyume na sheria ya forodha. Tunapenda kufahamisha umma na jamii kwa ujumla kuwa mamlaka haina mfumo wowote mwingine inaoendesha wa kuingiza mizigo nchini nje ya mfumo wa forodha wa TANSIS ambao unatumika kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bwana Emmanuel Gadi alifikisha malalamiko kwa njia ya barua tarehe 27 Februari 2023 akidai kupewa uthibitisho na TRA wa kuingiza mzigo wa vifurushi 471 vya tona cartridge kupitia kampuni ya Toshi Logistics Limited. TRA ilifanya uchunguzi wa kutosha na kuthibitisha kwamba hapakuwa na mzigo wote uliingizwa nchini kwa jina la Wintech Tanzania Limited wa vifurushi 471 vya tona cartridge. Kupitia kadhia yenye namba TZL, 22, 1382 193 ya tarehe 18 Agosti 2022 kama anavyodai. Hivyo TRA ilimjibu muhusika kupitia barua yenye kumbukumbu namba CF 8/92/01 ya tarehe 25 Julai 2023 ikimjulisha kuwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa House Bill of Lading na kutoonekana kwa mzigo huo kwenye kadhia iliyowasilishwa na kampuni ya Toshi Logistics Limited, TRA isingeweza kuthibitisha kuingizwa kwa mzigo huo nchini. Kupitia taarifa yake aliyotoa kwenye vyombo vya habari, tumebaini kuwepo viashiria vya ukwepaji kodi, kwani ni dhahiri kuwa mzigo huu uliingizwa kwa njia za magendo. TRA inamtaka mlalamikaji kuwasilisha nyaraka na uthibitisho wa kampuni yake kuingiza mzigo huo nchini mara moja ili hatua stahiki zichukuliwe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.